Ni chini ya wiki moja tu baada ya mvulana wa miaka 18 kutoka kijiji cha Shironyanga kujitia kitanzi bila ya kuacha notisi ya sababu kuu ya yeye kufanya hivyo. Katika kijiji cha Avukovero, kata ya Ilesi, eneo bunge la Shinyalu, mwanafunzi wa umri wa miaka 17 wa darasa la sita amejitia kitanzi baada ya kukosana na babake, sababu kuu ikiwa kukataa kukamua ng'ombe na badala yake kuachilia ndama kunyonya akiwa anatazama.
Sasa vile mama alimwamsha kuja nje, akafunga ng'ombe akamue. Baba kutoka nje anapata badala ya kukamua anafagia na ndama inanyonya. Sasa alimuuliza, sasa kufagia na kukamua ni nini ungefanya kwanza?
Nilikuwa naenda kucheza, nikamuona, nikakuja nikaita mama, nikaambia mama, Dorika anajinyonga.
Kulingana na nyanyake pamoja na mama wa kambo, wanasema mwenda zake amekuwa na hulka ya kuamshwa kila asubuhi. Alifungulia ndama huyo na kuendelea kufagia akiwa ananyonya, jambo lililomkasirisha babake kabla ya kumgombeza.
Vitu zenye unafanya sio mzuri. Hii ndama ni kubwa na wewe unaachilia tu inanyonya maziwa. Ungemaliziana kunini kukamua ndio ufanye nini ufakie. Na akakamua tu haraka haraka na akakuja huko nyuma. Mimi nilikuwa nafakia hapo nyuma. Kaniambia ninaenda kazi na mtaniona.
Na hiki kitendo ni kibaya, kibaya, kibaya. Lazima watoe huo muti, lazima wafanye hiyo sheria kama wazee wanafanyanga.
Hata hivyo, wazazi kutoka kijiji hiki wakiongozwa na kiongozi wa nyumba kumi Hussein Alusa wanawataka watoto kuwaheshimu wazazi wao na kutafuta ushauri nasaha ikiwa wana jambo linalowakera.
Mambo ya mihadarati imezidi, na vile corona iko watoto wameharibika kwa sababu hawaendi shule. Ningependa mkubwa ya polisi area hii tuje tufanye msako ya watu ambao wanauza bangi. Hatusemi tutamaliza, tutapunguza kidogo.
Kwa saa hii sasa yafaa msikize maneno ya baba zenyu, kwa sababu mzazi ni kitu ya maana sana. Tena msichukulie tu kitu kidogo, mnachukua tu hasira, pana. Yafaa mkae na mzazi, muelewane, muwe kitu kimoja, kwa sababu hasira ni hasara.
Caroline Obwamu, Runinga K24, kaunti ya Kakamega.
Sawa sawa.